Deliverance Connection TV. We are touching lives.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jane Ndirangu. Mimi ndiye grandma wa Michelle na tumekaa na Michelle kwa muda mrefu kwa sababu nimemlea kutoka 9 months na sasa tunafurahi sana kwa sababu ya Mungu na ninyi ambao mliarrange hiyo safari yetu ya kwenda Kampala kuvisit the Kakande Ministries, mahali tulitoka hapo Nairobi tukasaidiwa sana na mmoja wenu ambaye anaitwa John Shane, na akatufanyia kila kitu ambacho kilihitajika kwa hiyo safari. Alafu tukatoka Nairobi tukaenda mpaka Kampala. Bado alifuatana pamoja nasi kwa simu na hatukukosa kitu chochote hata kwa hiyo safari. Tukafika mpaka kwa guest house mahali tulipatiwa mahali pa kulala na chakula, alafu tukapelekwa mpaka Kakande Ministries. Hapo tunashukuru Mungu sana kwa sababu tumepata yale hatujapata ona katika maisha yetu, kwa sababu tulihudumiwa vilivyo. Hakuna mtu anaenda Kakande Ministry akakosa kuhudumiwa, kwa sababu kuna mpango mzuri sana. Tulihudumiwa siku ya Saturday na Sunday na pia Monday tukahudumiwa, na tukawa na kibali cha Mungu kwa sababu tuliombewa na Prophet Kakande himself. Wakati wa kuchukua mkono juu, Roho wa Mungu akatulocate na tukaongea na mashida yetu, na hata Michelle akaombewa na prophet na akaconfirm ya kwamba she is healed. Tuko na shukrani mbele za Mungu kwa sababu hiyo ugonjwa umesahaulika kabisa katika maisha yetu. Pia tunashukuru kwa sababu wakati tulienda huko siku ya Monday, wakati tulikuwa to travel on Tuesday, tulipewa living water na tukapewa zawadi ya apple mbili kila mmoja wetu ambao tulikuwa international visitors. Na sasa hiyo apple tutakuja nayo nyumbani. Nililetea the grandfather of Michelle hiyo apple moja kwa sababu amegonjeka ugonjwa wa sukari muda mrefu na bado ulikuwa unamsumbua sana, especially now that he is old. Kwa hivyo alipokula hiyo apple alilala hapa kwa kiti. Akilala kwa kiti akaota ya kwamba ameviba upande mmoja, akaviba sana. Alafu akaota ya kwamba hiyo uvimbe umekwisha, na alipoamka alikisikia mzuri. Kesho yake alitapika sana, na kutoka siku hiyo anashuhudia yeye mwenyewe ya kwamba amepona huo ugonjwa wa kisukari na Mungu amemtendea mema, na sasa anafurahia kufanya kazi ile hai hakuwa anaweza kufanya. Kwa hivyo tunaomba Mungu awabariki. Tunashukuru Mungu kwa sababu yenu, kwa sababu ya kutushughulikia, mmetushughulikia, hamkutuitisha hata kitu hata kimoja, lakini mlitushughulikia kwa kila kitu. Tunasema ni asante na tunasema Mungu awabariki na awazidishie baraka, ndio muendelee kuwahudumia wengi kama vile mmetuhudumia. May God bless you so much. May He increase you so that you may be able to help others as you have helped us. May God bless you.
Mimi naitwa George Ndirangu ambaye ni grandfather wa Michelle. Nashukuru kwa sababu wakati walienda Kampala kwa mtumishi wa Mungu, walienda na wakaniwacha hapa. Nimefurahia kwa sababu wakati walikuja huyu mke wangu aniletea tunda la apple, na nilipokula nilikuwa na ugonjwa ambayo iko na niuma hapa sana, na nakuwaga na ugonjwa wa kisukari na ya BP, blood pressure. Na wakati nilikula hiyo tunda nilivimba sana upande wa kulia hapa chini kwa kiuno, nikasikia nimefura nimefura nimefura, na kwa katika Dakika kidogo nikarudi sawasawa. Na wakati ilirudi sawasawa, wakati niliamuka, nilisikia mwili umekuwa mwembamba, mwepesi, na nikakuwa fresh, na nikakuwa nikienda kwa choo nilikuwa na strain sana, na hata nikienda kwa mkojo ilikuwa natoka kidogo kidogo. Na wakati niliamuka nikaenda kwa choo, nilienda kwa choo vizuri, nikakojoa vizuri na nikasikia nimepona. Kesho yake wakati nilitoka nje nilisikia kama nitatapika, na nilitapika sana sana, nikatapika na nikasikia kama ni ugonjwa imetoka, kwa sababu mwili ilikuwa mwepesi, nilikuwa nasikia mzuri, nilikuwa nachoka mbeleni, nilikuwa nachoka kila pahali, viungo, na sasa nikasikia niko sasa sawa sawa kabisa. Na hata wakati huu natembea mzuri, nafanya kazi mzuri, na mimi nashukuru sana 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 kwa sababu ya wale watu waliwapatia, waligharamia safari ya kwenda Kampala, kwa sababu wanakuja wanashuhudia, na mimi nataka kushuhudia sana, na ikiwezekana Mungu akiwasaidia, nataka kufika huko nishuhudie, na ndio nipone kabisa kabisa kabisa, na Mungu ataniwezesha kufanya kazi na ataniongeza miaka, na Mungu awabariki na awaongezee, awabariki, awaongezee miaka, na Mungu atakuwa tunakuwa tunawakumbuka kwa sababu maisha yetu itakuwa mzuri. May God help you, may God bless you, may God give you and add you more years to live. Amen.